Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Hujambo mtazamaji wa Uchumi TV, kwa mara nyingine tena tunaomba radhi kutokana na kile ambacho kilitokea hapo awali kufuatia sauti ya wazungumzaji kutoka hapa studio kutosikika kwako wewe mtazamaji. Tunaomba radhi kwa usumbufu wote ambao utakuwa umejitokeza na kualika tena kwa mara nyingine kuungana nasi katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyokujia hadi hapo ulipo popote ulimwenguni. Na leo katika studio zetu za Uchumi TV tunao wageni wetu ambao tutakwenda kuzungumza nao juu ya masuala mbalimbali, lakini leo tutakwenda kujikita katika swala zima la EWURACCC. Natumai kwamba umewahi kusikia neno EWURA ama EWURACCC, na kama umewahi kusikia lakini hukuwa unafahamu ni nini, au unafahamu lakini bado unahitaji kufahamu zaidi, basi ungana nasi hivi sasa utajua mengi zaidi. Mwongozaji wa kipindi hiki ni mimi Fabius Travel, niko na wageni wetu hapa studio. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, tunaomba radhi kwa kile ambacho kilitokea.
Bila shaka.
Naam, karibu sasa tuanze moja kwa moja. Tuanze kwako Bwana Kasajo hapo, ukitambulisha jina lako lakini pia nafasi yako.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Mugisha Kasajo ambaye ni mjumbe wa kamati ya watumiaji hapa mkoa wa Kagera.
Naam, karibu kwenye studio za Uchumi TV.
Asante sana, ni mara ya kwanza nimefika.
Naam, karibu sana.
Nafurahi.
Karibu sana pia.
Asante. Kwa majina naitwa Anna Doris Komba, ni afisa huduma kwa wateja msaidizi na utawala kutoka EWURACCC mkoa wa Kagera.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo ni kwamba tuko na wageni wetu kutoka EWURACCC. EWURACCC ni nini utaweza kufahamu kwa ukubwa, lakini EWURA ni nini pia utaweza kufahamu. Niko na Bi Anna Doris Komba, huyu ni afisa lakini pia tuko na Bwana Mugisha Kasajo, huyu ni mjumbe wa baraza pia la EWURACCC mkoa wa Kagera. Natumai kwamba hapo ulipo, inawezekana ni Dar es Salaam, uko Dodoma, uko Kigoma, uko Mwanza, ama uko hapa mkoani Kagera, inawezekana pia uko hapo Mtwara au wapi, EWURACCC inakugusa moja kwa moja. Inawezekana hata kwenye mataifa mengine nao wana EWURACCC, japo hawezi kuiita EWURACCC kama ilivyo Tanzania. Karibu sana, tuanzie kwako Bwana Mugisha hapa. Tumefurahi kukupata na tumefurahi ujio wenu kwenye studio zetu. Naomba tuanzie kwenye neno EWURA kabla ya kwenda kwenye EWURACCC. Karibu sana.
Asante sana. EWURA kimsingi ni mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji. Lile neno EWURA ni kwa kifupi, kwa maana ya kumaanisha mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji. Na tunapozungumzia nishati na maji, ndani ya nishati tunazungumzia swala la petroli, tunazungumzia swala la umeme, tunazungumzia swala la gesi, lakini pia tunazungumzia swala la maji, na ni maji yale ambayo ni maji yako chini ya mamlaka zile za mfano tuseme kwenye mikoa mbalimbali zipo mamlaka zinazosimamia swala la maji. Kwa mfano ndani ya mkoa wa Kagera tunazo mamlaka kama BUWASA hapa ndani ya manispaa ya Bukoba. Tunayo MUWASA sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo mamlaka ziko chini ya mdhibiti. Kwa hiyo mara nyingi swala la EWURA inabidi tumwangalie kama mdhibiti ambayo serikali ilianzisha kwa mujibu wa sheria ya Bunge ya sura ya 414 mwaka 2001 ambayo utekelezaji wake umeanza 2006. Sasa ule sheria ni mwongozo ambao unamuongoza mdhibiti, lakini pia zipo kanuni ambazo zinaongoza moja kwa moja huyu mdhibiti ili kusudi aweze kusimama kati ya mtoa huduma pia na mtumiaji ama mlaji katika njia moja ama nyingine. Kwa hiyo huyu EWURA mwenyewe anatoa leseni. Anatoa leseni kwa nani? Kwa huyu mtoa huduma. Tuchukulie mfano tunayo TANESCO. TANESCO ni mtoa huduma upande wa nishati ya umeme. Kwa hiyo anapata leseni kutoka kwa EWURA.
Tunavyo vituo vya mafuta tofauti tofauti. Vile vituo vya mafuta tofauti tofauti vinapata leseni kutoka kwa mdhibiti, yaani maana yake vinapata ridhaa kwa mujibu wa sheria inayomuongoza huyu mdhibiti. Kwa hiyo yule mdhibiti ambaye ni EWURA anasimamia utekelezaji, namna gani mtoa huduma anatekeleza yale majukumu yake. Utakuta kwamba EWURACCC sasa imeanzishwa kwa sheria hiyo hiyo ambayo yenyewe inaingia upande wa pili kumwangalia, kumtetea yule mlaji. Kwa hiyo tunapomzungumzia EWURA tunasema anadhibiti, na serikali ilianzisha kwa mahususi kabisa kutokana na mabadiliko tangia baada ya kutoka kwenye harakati za kikoloni tunaingia katika zile biashara huria. Sasa tunapoingia kwenye mfumo wa biashara huria, maana kila mmoja anaweza akafanya hivyo vyote inavyowezekana. Sasa serikali ikaona hapana, tuna kila sababu ya kuanzisha chombo, mamlaka ambayo itadhibiti upande wa nishati, lakini pia itadhibiti upande wa maji. Lakini ikaona hapana, haitoshelezi. Licha ya kuwa na mdhibiti huyu, basi tuwe na wale wanaotetea wale watumiaji, ambao watumiaji kwa upande wa nishati, lakini watumiaji kwa upande wa maji. Na lakini pia ikuishia hapo kusema licha ya huyu tumemweka mdhibiti, tuna kila sababu tuwe na chombo kingine kitakachoitetea serikali. Kwa hiyo utajikuta kwamba katika uanzishwaji wa sheria hii inayoanzisha EWURA, basi inazianzisha mamlaka nyingine ambazo vyote ni vyombo vya umma ama ni taasisi za umma.
Naam, tunakushukuru sana mtazamaji wa Uchumi TV. Karibu sana ndio kwanza unajiunga nasi kupitia hapo ulipo, utakwenda kujifunza mengi kama ambavyo umesikia kutoka kwa Bwana Mugisha, anakueleza kwa uzuri kabisa kuhusiana na EWURA, lakini pia EWURACCC. Kwa sababu hoja yetu kubwa sisi inakwenda kujikita kwenye EWURACCC. Nije kwa Bi Anadolis hapa. Mtu anaposikia EWURACCC, licha ya kwamba Bwana Kasaji amekwisha fafanua, mtu mwingine anadhani labda hii inawahusu walioko mjini, labda anadhani hii inawahusu walioko mitandaoni. Ni nini hasa EWURACCC?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo mjumbe alivyokwisha kusema, EWURACCC ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji. Baraza lilianzishwa chini ya kifungu namba 30 cha sheria ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, tunazungumzia EWURA sasa hapo, ya mwaka 2001 kwenye ile sura ya 414. Kwa ukiingia hapo utaweza kukuta yale maelezo ambayo yanaonyesha kuanzishwa kwa baraza hili. Na labda pia niseme kwa maelezo mafupi, ile EWURACCC, EWURA anabaki kuwa mdhibiti, lakini zile C, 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 C tatu zile, ile C ya kwanza ni consumer, ile C ya pili ni consultative, ile C ya tatu ni council kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili sasa ndio hilo baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji. Kwa wakati wa kuanzishwa kwake kuna majukumu au kuna malengo ambayo imejiwekea au ilipewa. Mojawapo tunasema kwamba lengo la kuanzishwa kwa EWURACCC ni kuhakikisha inalinda na kutetea maslahi ya watumiaji wa huduma za nishati na maji. Na tunapozungumzia kulinda na kutetea, ni kitu ambacho kidogo ni kipana. Kwa hiyo kama baraza, kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa watumiaji sasa ni kutoa elimu. Tunatumia nafasi mbalimbali kama ambavyo tumepata nafasi ya kuja kwenye Uchumi TV. Wakati mwingine tunaenda kwenye mashule, tunaenda vyuo, tunaenda kwenye taasisi mbalimbali, tunatoa elimu hii kuhusiana na huduma za nishati na maji. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakifanya, tunahakikisha kwamba watumiaji wanafahamu haki zao kama tunavyofahamu, au inawezekana watumiaji hawafahamu, wana haki wanapotumia hizi huduma, pia wana wajibu. Tunasema hakuna haki pasipo wajibu. Kwa hiyo kama baraza, jukumu letu kuhakikisha watumiaji wanafahamu haki zao pindi wanapotumia huduma hizi, na pia wanafahamu wajibu wao. Kwa hiyo inapotokea mtoa huduma ameenda kinyume na utaratibu au hajatimiza haki ya mtumiaji, basi mtumiaji ana haki ya kuidai ile eneo ambalo hakutendewa sawa. Pia tunasema jukumu jingine ni kupokea taarifa na kuzisambaza kwa watumiaji. Kwa hiyo tuna machapisho mbalimbali ambayo yanatoa wakati mwingine kwa watoa huduma, yanatoka kwa mdhibiti mwenyewe EWURA, yanatoka pia kwetu. Tuna jarida linaitwa Mtumiaji ambalo linatoka mara mbili kwa mwaka. Jarida hilo limesheheni taarifa mbalimbali kuhusiana na mtumiaji, namna ya kutumia hizo huduma vizuri, kazi mbalimbali ambazo baraza wanazifanya, mafanikio walioyafikia. Kwa hiyo watumiaji wanapopata machapisho yale na kuyasoma kwa njia moja au nyingine, wanakuwa wanapata ufahamu na kuelewa namna ambavyo baraza linafanya kazi zake. Lakini pia kazi yetu nyingine ni kuhakikisha kunaundwa zile kamati za mikoa na kushauriana nazo, zinaitwa RCCs, Regional Consumer Committees. Zile zinafanya kazi kwa karibu na baraza ili kuhakikisha kazi zinaweza kufanyika kama malengo ambayo yamewekwa. Lakini jukumu jingine pia ni kushauriana na serikali, kushauriana na wenye viwanda na vikundi mbalimbali kuhusiana na masuala ya watumiaji wa hizi huduma za nishati na maji. Hiyo ndio kazi kubwa au malengo makuu ambayo baraza tunafanya.
Naam, mtazamaji wa Uchumi TV unaendelea kupata elimu kupitia kipindi hiki maalum tukizungumza na wageni wetu kutoka Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji EWURACCC, na tunatumai hapo ulipo pia na wewe unaona kumbe hapa wanaonihudumia wanitendee haki ni wapi ninatakiwa kwenda na vitu kama hivyo. Bwana Kasaji, pengine kwenye utekelezaji wa majukumu haya ni tunaona baadhi ya changamoto, yawezekana sio hapa tulipo, lakini anayetutazama yawezekana ni pale alipo. Kuna baadhi utasikia kuna mgao wa umeme, baadhi utasikia kuna mgao wa maji, utaambiwa Jumamosi maji yanatoka, Jumapili hayatoki. Pengine kama mlivyosema, huwa ni nini Baraza la Washauri huwa mnafanya zikitokea changamoto za namna hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi changamoto tunaweza kusema ni sehemu ya maisha pia, na kila kinachotokea kisipokuwa na changamoto pia kupima mafanikio inaweza ikawa ndio changamoto. Kwa hiyo kimsingi watumiaji kweli wanapata changamoto zinatokea. Hebu tuseme kwenye majarida yetu ambayo mwenzangu amejaribu kuzungumza kwa kipindi cha Julai mpaka Disemba tulipofikia watu 100,400 karibu 57 walibaini mambo ambayo yanagusa kama changamoto. Kwa mfano upande wa maji imekuwepo changamoto ile ya bili kubwa. Mwingine anasema wanatumia Kiswahili kile ambacho huenda kisiwe rasmi kwetu kwamba kubambikiziwa bili vya namna hiyo.
Sawa sawa.
Wakati mwingine pamekuwepo malalamiko tofauti tofauti, ama upande wa nishati unajikuta kwa mfano nishati ya umeme kwamba mimi wamesimika nguzo yangu, nguzo ya TANESCO katika eneo ambalo sijaridhia.
Sawa sawa.
Hizo zote ni changamoto. Lakini pia tukizungumzia swala la upande wa gesi, kwa mfano wa gesi za majumbani, pale mtu anasema hivi, huu mtungi ambao wamenipa umefikisha zile kilo zilizotajwa? Kwa hiyo inapojitokeza, ama changamoto nyingine ni ile upangaji wa bei.
Sawa sawa.
Tunapozungumzia upangaji wa bei ni pale pengine mtoa huduma, kwa mfano mamlaka za maji zikitaka kupanga bei, huwa zinaalika watumiaji ambao ni wananchi na wadau tofauti tofauti. Kwa hiyo unajikuta kwamba wakati mwingine changamoto nyingine inazungumzwa pengine kwamba mtumiaji ama I mean service provider ambaye ni mtoa huduma anataka apandishe bei, gharama.
Gharama. Sawa sawa.
Sasa upande wa pili mwananchi anaona gharama ni ya nini? Kwa hiyo sisi mojawapo ikijitokeza hiyo, manake ndio tunayapokea kama malalamiko. Mwananchi analalamika, tunayapokea. Na tunapopokea malalamiko hayo, tunaanza sasa kushauriana kwa pande zote tatu. Kwa maana kuna mtoa huduma lazima tumfikie kwamba mteja ametufikia, mteja wako ametufikia, analalamika 1, 2, 3. Na mteja pia pale anapokuwa amelalamika kwa suala la kukosa taarifa zilizo sahihi, basi tunamfikishia ile taarifa iliyo sahihi. Lakini pia tumekuwa na mchakato wa katika kufanya masuluhisho bila kwenda mbali zaidi, ili kusudi kuona kwamba mwafaka unafikia. Lakini pale ambapo Ambapo mwafaka haupatikani kati ya hao watu wawili, basi tunaenda mbali zaidi kumshirikisha mdhibiti. Tunamshirikishaje? Ni pamoja na kuweka utaratibu ama kumwelekeza mteja ambaye ni mtumiaji utaratibu wa kufanya nini, wa kulalamika. Lakini pia kabla ya kufika huko, maanake kwa upande wa baraza, kwa kutumia zile kamati za mikoa wanawasiliana na wale watoa huduma. Kwa mfano tukizungumzia labda TANESCO iko mikoa yote, katika wilaya zote, wamepokea changamoto ya kukatika kwa umeme eneo fulani, pengine mpaka muda huo wateja wale hawajapata umeme.
Naam.
Maanake wanapotupa taarifa, tunawasiliana moja kwa moja na ofisi ya mtoa huduma moja kwa moja kujua tatizo, chanzo cha tatizo ni nini. Ama sehemu nyingine panaweza kukatokea upungufu wa kiwango cha umeme, low voltage tunasema.
Sasa.
Sasa ile inapotokea inaweza ikawa muda mrefu, inaleta athari katika ile jamii. Sasa wananchi wanaanza kulalamika. Pengine mwingine anaweza kukuambia tumelalamika, pengine tumetoa taarifa kwa mtoa huduma, lakini mtoa huduma ameshindwa kusikiliza. Kwa hiyo anapokuja kwenye upande wa baraza katika zile kamati za mikoa, basi tunaanza kufanya mawasiliano na mtoa huduma. Lakini inapokuwa hajaitikia, hajaonesha ushiriki chanya, positive response, tunasema sasa mlalamikaji ambaye ni mteja tunamshirikisha tena mdhibiti, ili kusudi sasa zile mamlaka ziweze kuchukua utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo hii tumekuwa tukifanya katika kutatua zile changamoto, na wapo wananchi ama watumiaji ambao wamefanya nini, wamenufaika kutokana na kutoa taarifa hizo, lakini kutokana na kulalamika, si kunung'unika. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema wananchi wetu wanaotumia hizi huduma za nishati na maji wasinung'unike, bali walalamike.
Sasa.
Tafsiri yake ni nini, ndugu mtangazaji? Kwamba unaponung'unika maana yake unabaki unasema Mungu ndiye atajua
Unazungumza huko peke yako.
peke yako, Mungu atawaona.
Sasa.
Kwa sababu tunasema unapolalamika ni wewe kufuata ule utaratibu wa kulalamika, kujua unalalamikia nani. Kwamba hapa tunazungumzia kwamba mtu anapokuwa analalamika afanyeje? Kwanza anabidi ajue haki zake, kwamba kulalamika ni sehemu ya haki yake ya kwanza, lakini analalamika kwa kuanza na nini? Je, amewasiliana na aliye
Sasa.
Mtoa huduma.
mtoa huduma? Tunazungumzia pengine, tunapozungumzia huduma ya nishati, tunazungumzia kwa upande wa umeme amewasiliana na TANESCO. Tukizungumzia upande wa maji, mfano Dar es Salaam, sizungumze Bukoba tu kwa kuwa tuko Bukoba,
Sasa.
Dawa.
amewasiliana na mtoa huduma
Dawasa.
Dawa.
DAWASA, vitu vya namna hii.
Sasa.
Anapomaliza, kwa sababu ndio swali tutakalomuuliza, je, umeshawasiliana na mtoa huduma? Ndio. Kama ni ndio, nini? Anasema sikulizika na, anasemaje?
Anasemaje?
Sikulizika na majibu.
Sasa.
Hakulizika na majibu. Sasa hatua inayofuata sasa, mara nyingi tunasema kwanza na sisi hebu tujiridhishe na mteja alichotueleza. Kwanza kuwasiliana tena na mtoa huduma. Amekuja Bwana Fabius wa Uchumi TV kwamba pale umeme umekatika mara tatu, lakini akupata, yani wewe hujaomba samahani kutokana na umeme kukatika pale, utaratibu ukoje?
Naam.
Je, alitaka afungiwe mtambo fulani, nguzo isogee kwake? Ameshafanya mchakato wote, lakini alipokuja kwako baada hajapata majibu yanayoridhisha, unasemaje? Na sisi tunapokuwa hatujaridhika na hatua hiyo, basi ndio tunamfikia yule mdhibiti. Sasa mdhibiti anaingia kama mtu anayekuja sasa kutoa maamuzi kwa kuwa kusuluhisha hizi pande zote mbili, na usuluhisho huwa uko kwenye ngazi karibu tatu. Ya kwanza ni kufanya mediation. Nasemaje? Hapana, ufanye hivi. Umeridhia? Ndio, nimeridhia. Upande ambao hujaridhia, naenda hatua nyingine sasa, ambayo ile hatua wakati mwingine tunaita hatua ya kisheria, hearing process, kwamba mtu anaenda kufanya nini?
Sasa.
Kusikilizwa kama kesi.
Sasa.
Ushahidi unahitajika, uwakilishi wa pande zote mbili unahitajika, vielelezo vinahitajika.
Sasa.
Kwa hiyo hapo ndo haki inakuja kupatikana moja kwa moja. Lakini tushukuru kwamba hii changamoto ambazo tunazungumza kwamba kwa wananchi wengi mara nyingi huwa zinaishia kwenye Usuluhishi. Watu wengi wamenufaika kama nilivyotangulia kusema, kuondolewa nguzo kwenye eneo ambalo mtu amewekewa bila ridhaa yake, kuondolewa ile labda nyaya za umeme za nani za maji, ile mabomba ya maji, si ndio, yamewekwa kwenye, yamekatiza kiwanja chake bila ridhaa yake, kwa sababu anataka kuendeleza.
Sawa sawa. Yes.
Lazima mtoa huduma kwa kuwa kupata consent ya ridhaa ya mtumiaji, ya mteja wake mwenye kiwanja labda, basi anawajibika kufanya nini?
Yule mwenye kiwanja labda.
Kukitoa. Kwa hiyo hizo taratibu zimekuwa namna tunavyoshiriki kupunguza zile changamoto katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia na njia nyingine ni ile ya kutoa elimu sana kwamba wewe haki yako ni hii, wajibu wako ni huu.
Sawa sawa.
Mtu anapojua wajibu wake, pia anajua kwamba mimi nawajibika kutoa taarifa, mimi nawajibika kulipa bili kwa wakati, mimi nawajibika kulinda miundombinu, mimi nawajibika, yani katika namna moja ama nyingine katika hili.
Mbili. Sawa sawa. Nilitaka tuende hapo kwenye ni upi wajibu wa huyu ambaye nyinyi mnamshauri ambaye ndiye mtumiaji wa huduma za zile zinazothibitiwa na EWURA.
Naam,
Ni wajibu wake umeshataja baadhi hapo, pengine uendelee kwa zile nyingine ili ambaye anatutazama hivi sasa afahamu kwa ukubwa zaidi.
ndio. Asante sana. Hii wajibu ziko katika vipengele pia, kwamba kutokana na ile aina ya huduma anayoitoa ama anayoipata mimi, na kama nilivyotangulia kusema, ana wajibu wa kulinda miundombinu katika upande. Tunapozungumza miundombinu, maana yake tunaamini kwamba TANESCO ina miundombinu kama mtoa huduma, ana nyaya, ana nguzo zimepita maeneo mbalimbali, ana matransformer.
Sawa sawa. Ana nguzo, ana mpaka transformer.
Sasa wewe unaona nyaya zile ziko chini, unaona ni bora uzichukue, ama unaona ni bora uchome moto. Zile nguzo zinapoungua, maana yake tayari upande mwingine utakosa ile huduma ya nini, ya umeme. Kwa hiyo huyu mteja ana wajibu huo wa kulinda ile miundombinu. Wajibu anailindaje? Ni pamoja na kutoa taarifa zilizo sahihi kwamba eneo fulani wametokea swala fulani, eneo fulani kwa upande wa maji tumeona bomba limepasuka, eneo fulani tumekutana na wezi wanaiba labda transformer.
Yeah.
Hicho ndio wajibu ule tunasema anaofanya. Lakini pia kuna ulipaji wa ankara kwa upande wa maji ambazo tunasema ni prepaid, kwamba unalipa kabla, baada ya matumizi, si ndio?
Ankara tumia
Kwamba tuseme kama upande wa mamlaka za maji. Kwa hiyo ule ni wajibu wako kuhakikisha unafanya nini, unalipa kwa wakati.
nalipia
Si kulipa kwa wakati tu, kulipa malipo yaliyo sahihi. Hiyo ni wajibu. Lakini pia wajibu mwingine ni kujua kupata, yani unawajibika wewe kupata taarifa na taarifa zilizo sahihi.
sahihi.
Tunachotaka kumaanisha ni nini? Kwamba huyu mtoa huduma anakuwa anatoa ile huduma, lakini wewe amemaliza kukupa, hauna habari kinachobidi kifuate nini nini. Sasa unawajibika kuzijua zile taarifa zinazomhusu anayekupa huduma. Hebu nikupe mfano mmoja.
Sawa sawa.
Kwa upande wa mtoa huduma ambaye ni TANESCO, wanapofanya mchakato ule, mtu amefanya wiring, mtangazaji kwako umefanya wiring, unamleta fundi, umemleta fundi X kwa sababu unamfahamu, amekufanyia wiring, lakini siku ya siku anayethibitisha kwamba ulifanyiwa wiring ni mkandarasi mwingine pengine ambao wala wewe hauna habari naye.
Sawa sawa.
Sasa siku ya siku wewe utakuja kupoteza haki wakati unaulizwa au unataka kujitetea jambo limeshatokea, nani alikufanyia wiring?
Ndio.
Unamtaja X, kumbe kwenye mfumo ni Y,
Nyai
Sawa sawa.
kwa sababu ya wale wakandarasi ambao wamethibitishwa na mtoa na mdhibiti pia, kwa sababu mdhibiti akishampa leseni yule mkandarasi, maanake anamtambulisha kwa mtoa huduma ambaye ni TANESCO.
Huduma. Sawa sawa.
TANESCO yeye anakuwa anamjua. Hata kwa mfano tunasema mfumo ule wa ni Connect, pale wanapokuwa wanafanya nani mchakato wa maombi yale, kuna kipengele ambacho kinawatambulisha wakandarasi.
Kesha.
Sasa mwananchi ana wajibu wa kujua Pamoja na kuwa na haki ya kupewa taarifa, lakini ana wajibu wa kujua hizo habari. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hizi wajibu ziko katika maeneo tofauti tofauti. Tunapokuja katika upande wa vituo vya mafuta kama ni sehemu ya nishati, anawajibika kudai risiti. Utashangaa ni kwa nini ile risiti inaingiaje pale. Ana wajibu wa kudai risiti baada ya kupata ile huduma. Ile risiti ndio inaonyesha mkataba kati yake na aliyemhudumia.
Mtoa huduma kwa maana.
Haya ndio kwenye kituo X ameenda bwana X kachukua mafuta, sasa anatoka bila kupata ile risiti, lakini unafika mbele unakuta kwamba mafuta uliyoyapata sio uliyoyakusudia kwenye chombo chako.
Sawa sawa.
Ndiyo. Kwa hiyo unakuja kulalamika, umeanza mchakato ule, unaenda kwenda kwa kituo X, bwana anakuambia hujaja hapa.
Naam.
Nasema hebu kwa kuwa nimejua EWURACCC wapo wanatetea watumiaji, hebu nikimbie pale. Kitu cha kwanza tutakuuliza ni kituo gani? Kituo X. Amekuwekea saa ngapi? Saa fulani. Tupe risiti ulionayo, labda tuanzie hapo. Najua nilitoka tayari, hiyo inakuwa imeenda hiyo.
Sawa sawa.
Ni ngumu.
Na wakati unaendelea, hivi karibuni kuna mahara tulipita, wakati mtu ambaye alikuwa ananisafirisha mimi alikuwa anajaza mafuta pale.
Naam. Naam. Naam.
Sasa baadaye nikamwambia mtu wa huduma, mbona risiti hazitoki? Kwa sababu ukiwa kwenye vituo vya mafuta risiti zina mfumo wa kutoka zenyewe.
Naam.
Sasa na baadhi ya watumiaji wa huduma wamekuwa sio wafuatiliaji, ukitoka yeye ameondoka.
Naam.
Sasa nikamuuliza mtoa huduma, vipi risiti mbona kama hazitoki?
Naam.
Sasa sijui kama kwenye mfumo zilikuwa zimeisha au nini, lakini akatuambia tusubiri. Sasa nikamuuliza tukisubiri mafuta tumeshayapata, risiti inaprintiwa wapi? Ina print nini? Hiyo ikawa ni issue moja. Wakati anazibua pale, ikaonekana kama kuna risiti nyingi zilikuwa zimekuja zimeziba pale, risiti zisitoke. Hiyo ni moja kwenye eneo la nishati ya mafuta kama petroli. Lakini hivi karibuni pia tulisikia takwimu zilitoka bungeni kwamba mikoa ya Dar es Salaam na Pwani wao waliongoza kwenye wizi wa transformer. Lakini mbali na hiyo pia kwenye wizi wa transformer na miongoni mwa vitu ambavyo nimebaini mimi binafsi kama mtumiaji wa nishati kwenye eneo la gesi, hizi gesi za majumbani utakuta kuna watu wanauza lakini hawana mizani wakati mwingine na vitu kama hivyo. Pengine ni kwamba EWURACCC hawa watu nyewe wamewaponyoka. Kwa mfano hawa walihusika kwenye wizi wa transformer, transformer nyingi zilizoibiwa Dar es Salaam na Pwani. Tunaweza kusema kwamba labda EWURACCC hawajawapata hawa ambao ndio watumiaji.
Labda hilo niweze kujibu. Kwanza tukianza na hilo la risiti ambazo zinapatikana kwenye vituo vya mafuta.
Sawa sawa.
Wakati mwingine kweli kituo cha mafuta kinaweza kikapata changamoto ya ile system wanayotumia, kwa sababu wao system yao wanatumia kutoka TRA, lakini mwenye kituo anapaswa kumjulisha mteja kabla hajamwekea huduma ya mafuta kama ana changamoto, kwamba nina changamoto ya risiti, kwa hiyo kama hautaweza unaweza ukaenda kituo kingine kuwekewa. Kwa hiyo kama mteja ataridhia, basi anaenda kwenye kituo B. Kama ataomba kuwekewa muda ule na risiti zina shida, basi atasubiri, au anaweza akaambiwa muda fulani, basi utarudi utachukua risiti yako. Hiyo inaruhusiwa kabisa. Lakini kama mtoa huduma hakutoa taarifa alafu baada ya kuwekewa ndo anakupa hayo maelezo, maana yake hajafanya kitu ambacho ni sahihi mtoa huduma. Kuhusiana na wizi wa transformer ambao umesema, kama ambavyo umesema, watumiaji kama watumiaji sisi, moja ya wajibu wetu ni kuhakikisha tunalinda miundombinu na tunafichua wezi wa miundombinu.
Miundombinu.
Kwa hiyo inawezekana katika hilo eneo bado elimu haijawaingia vizuri, haijawa kubwa, haijafika, labda huyo mtu hajabahatika, kwa sababu moja ya changamoto ambayo kama baraza tunayo ni kwamba kama unavyojua Tanzania ni kubwa, bado hatujafika kila eneo na kwa kila mtu ili aweze kupata elimu hii.
Yo.
Kwa hiyo inawezekana huyo akawa ni mmojawapo, lakini tunaamini kadri ambavyo tunatoa elimu hii na inavyozidi kusambaa, basi watumiaji au jamii itaweza kuwa mlinzi wa hiyo miundombinu, kwa sababu miundombinu ikiibiwa kama hivyo transformer zikiibiwa, maana huduma haiwezi kuwa endelevu. Ndio maana tunaweza kuona bado huduma ya umeme inaweza ikawa mgao upo, kwa sababu haina uhakika, kwa sababu Tu sisi wenyewe watumiaji kwa njia moja au nyingine tunasababisha.
Sio uhakika.
Alafu kitu kingine pia nitaka kuchangia kwenye upande wa wajibu wa watumiaji.
Kabla ya kwenda kwenye wajibu, nimezungumzia pia swala la gesi.
Ndio. Ndio. Okay, sawa.
Inawezekana sio Kagera, sio Mwanza, sio wapi, unakuta kuna mtu ana kituo cha gesi, labda ile mitungi inakuwa iko kwake, lakini kutokana pengine na uhitaji unakuta mtu mmoja yeye amejitokeza anasema mimi sasa niko Kitwe hapa, yeye anakuwa na mitungi 20 iko pale.
Ndio. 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 Ndio.
Huyu mtu atoi risiti, huyu mtu afanye hivi. Pengine hii ikoje?
Okay, sawa. Kiutaratibu na kisheria, mtu yoyote ambaye anauza mtungi ambao tunaita wale mawakala ndio jina maarufu, wanapaswa kuwa na mtungi. Na mteja au mtumiaji yoyote unayeenda kununua mtungi wa gesi kwa wale mawakala, lazima moja ya kitu muhimu ambacho tunasisitiza ni kupima ule mtungi wako, kwa sababu kama tunavyofahamu wakati mwingine ule mtungi unaweza ukawa umechanganywa, inawezekana au haukujaa vizuri, kulikuwa kuna shida kwenye hiyo system ya kujaza. Kwa hiyo unapima labda ule wa kilo 15, unashangaa unakuta hazijatimia kilo 15. Kwa hiyo pale inakuwa rahisi kusema kwamba siwezi kuchukua, thamani ya pesa yangu haiendani na uzito wa mtungi. Kwa hiyo utapima mwingine ambao utaridhika umefika zile kilo ambazo zinapaswa. Na pia tunashauri uchukue risiti, udai risiti, kwa sababu ile risiti ndio unakuwa mkataba wako. Kwa upande wa TANESCO na mamlaka hizi za maji, wao wana mikataba kabisa ya huduma kwa mteja. Kwa hiyo unapounganishwa huduma ya maji au unapounganishwa huduma ya umeme, unapata ule mkataba. Ndani ya ule mkataba kuna vitu vingi. Unajua taratibu mbalimbali za ile huduma unayoitumia, unajua haki zako kama mteja wa TANESCO, unajua wajibu wako, unafahamu namna ya kuwasilisha malalamiko ukipata changamoto, kuna namba za simu. Lakini kwa upande wa vituo vya mafuta na gesi, hivyo vitu havipo, ingawa vinapaswa viwepo. Kwa hiyo ile risiti sasa ndio itakayokusaidia pale unapopata changamoto, inakuwa rahisi kufahamu kwamba kweli wewe ulihudumiwa kwa wakala A, kwa sababu risiti itaonyesha taarifa zake na ulihudumiwa tarehe ngapi na ulinunua mtungi wa kiasi gani. Ndio maana tunasisitiza sana kwenye upande wa eneo la risiti na kupima mtungi.
Sasa na pengine ikibainika kuna changamoto, kabla ya kuenda kwenye wajibu, kwa sababu nasema kuna kitu utakiongeza.
Ndio. Ndio. Nataka kuongezea, ndio.
Ikitokea issue kama hiyo, huyu bwana ameniuzia mafuta hajanipa maelezo, mwisho nimedai risiti hajanipa, na ikaenda ikabainika kuwa na changamoto na nimefanya makusudi, kunakuwa na fidia?
Ndio. Ndio. Kwenye upande wa vituo vya mafuta, na ndio maana tunasema kwamba mtoa huduma anapaswa kukupa taarifa mapema kwamba nina shida ya system yangu ya kutoa risiti, kwa sababu ile risiti yako ndiyo mkataba wako wewe. Kwa hiyo ikitokea umepata huduma ya mafuta alafu unaambiwa risiti hazitoki, maana yake hilo sasa ni lalamiko ambalo pia litahusisha TRA ambao wanahusika na risiti, kwa sababu huwezi ukafanya biashara bila kutoa risiti. Na kama ulikuwa na changamoto, maana tunaamini uliwasiliana na TRA na kuna kitu ambacho walikupa maelekezo ya kufanya. Kwa hiyo lazima watawasiliana na TRA na watatoa maelekezo. Lakini kwa upande wetu sisi, ili yule mteja aweze kusaidiwa, kwa sababu unaweza ukawekewa mafuta machafu au unaweza ulihitaji petroli wakakuwekea diesel. Sisi sasa ikitokea hiyo umepata sasa baada ya yani imetokea na risiti ukuipata, maana yake EWURA atashindwa moja kwa moja kukusaidia kwa sababu risiti hauna, ndio uthibitisho wako. Lakini ukiwa na ile risiti sasa ndipo ambapo utaweza kupata msaada, kwa sababu itaonyesha umehudumiwa kwenye sheria kituo kipi cha mafuta na ilikuwa ni siku gani, gharama ya mafuta ilikuwa kiasi gani, kwa sababu utadai fidia. Fidia inatokana na gharama ya mafuta ambayo uliweka, kwa sababu ndio.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Uchumi TV.
Ziko 205. Kwa hiyo tunachukua ile 205 ya sasa hivi tunatoa na ile 200 ya mwezi uliopita ambao ni wa kwanza. Kwa hiyo zitabaki 5 pale. Kwa hiyo uniti 5 ndo zitaonekana ambazo ulitumia mwezi wa pili. Kwa hiyo pia tunasema unaenda mbali wakati mwingine hata kufahamu uniti moja ya maji ni shilingi ngapi. Kwa hiyo mtu wa huduma atakuelekeza, na hiyo itasaidia wakati mwingine hata kabla hujapokea ile ankara yako, wewe mwenyewe unaweza ukafahamu, ukaenda kwenye mita yako ukasoma, ukajua mwezi huu nimetumia hizi uniti 5, kwa hiyo bili yangu itakuwa kiwango hii, kwa hiyo kiwango hiki. Kwa hiyo kama mtumiaji utakuwa umetimiza wajibu wako wa kujielimisha. Lakini pia tunasema mtumiaji una wajibu wa kudai fidia. Hatujafika kwenye haki bado, tumeanza na wajibu. Tunasema kwamba lazima uidai ile fidia. Fidia haiwezi ikakujia tu. Yaani wewe umepata tatizo kwenye huduma hizi za nishati na maji, mtu wa huduma hawezi akaja nyumbani kwako akakwambia, Ana Doris, nimekuletea ile fidia yetu, nasikia bwana umeunguliwa na vifaa vyako. Hapana. Kwa hiyo lazima uidai, na wakati unaidai hakikisha kwamba wewe kwa upande wako umejichunguza, unaona hauna changamoto yoyote. Kama miundombinu yako maana yake iko vizuri, kwa sababu tunatambua kwenye hizi huduma miundombinu imegawanyika. Kuna eneo la mtoa huduma na eneo la mteja. Kuanzia kwenye mita kuingia ndani ni eneo langu mimi mteja, napaswa kuhakikisha liko salama wakati wote. Na ndio maana kwenye ile sheria ya umeme ya EWURA inasema kwamba kila baada ya miaka 5 mtumiaji au watu nyumba hizi za kawaida inatakiwa kufanya uchunguzi wa miundombinu yako ili kuweza kugundua kama iko vizuri. Wakati mwingine inawezekana panya akapita akala nyaya, hatuwezi kufahamu kwa sababu hatupandi huko juu kuangalia kila wakati miundombinu ikoje. Hapana, na hatufahamu pia, sio wataalamu. Kwa hiyo mtaalamu atakapofika, na huyo mtaalamu atakayechunguza lazima awe ana leseni ya EWURA. Kwa hiyo ataenda ataangalia miundombinu, akigundua kuna changamoto yoyote, basi atakushauri kwamba labda nyaya badilisha au kifaa hiki badilisha ili uwe salama. Sababu wakati mwingine pia watumiaji analalamika, vifaa vyangu ni vichache, lakini matumizi yangu ya umeme yako juu. Anahisi kama TANESCO labda kwa njia moja au nyingine kuna kitu anafanya kinasababisha, kumbe ni miundombinu yako wewe ina shida, umeme unavuja. Na kwa bahati mbaya huwezi kuona kama ambavyo labda tunaweza tukaona maji yakiwa yanamwagika pale. Kwa hiyo fundi ataweza kugundua na kuweza kufanya marekebisho na mteja utaweza kutumia. Kwa hiyo fidia itakapokuja kuombwa sasa, utapopata ile shida kwa upande wa mteja ikiwa yuko vizuri, basi utaweza kulipwa fidia yako.
Na Bwana Tafari, naamini wewe ukiwa ni mshauri, wewe pia ni mtumiaji, na wakati mwingine wewe sio, naamini wewe sio sehemu ya watoa huduma.
Naam. Naam. Naam.
Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimewahi kuhudhuria semina yenu moja, na miongoni mwa vitu msisitiza ni kwa mfano watumiaji wa nishati ya mafuta kuhakikisha vifaa vyao vinapata mafuta asubuhi, kwamba hali ya hewa inakuwa bado imetulia na nini, lakini sicho ninachokiona.
Naam. Naam.
Mnafikiria kufanya yaani, kwa mfano saa hizi saa 11:05 ukikaa karibu na kituo cha mafuta kimoja angalau kwa dakika 20 unaweza kuona watu wanapokea mafuta pale, ukajiuliza vipi
Ni kweli ndugu mtangazaji kwamba pamoja na kutoa elimu, kuelimisha ni kingine na pia kutenda ni kingine.
mtu kunufaika na elimu.
Kunufaika na elimu, mtu anaibebaje ile elimu, anaielewa vipi?
Sawa sawa
Na wakati mwingine niombe tu wa Tanzania kuepukana, kuachana na tabia za ni kawaida tu kuchukulia swala kama masiara. Kwa sababu haya tunapokuwa tunaelimisha, tunaamini yana faida zaidi. Tunapozungumza kwamba ni wakati gani mtu aweke mafuta, yaani vile vidokezo katika hatua ambazo zinaweza ikamletea manufaa kama mtu mmoja mmoja. Tunaliona swala la uwekaji wa mafuta kwenye vyombo vya moto katika kipindi ambacho ni cha asubuhi, kwa maana kwamba mafuta yale kama kimiminika yanakuwa yote yametulia, yaani yametulia kabisa, kwamba mtu anaposema nataka lita moja itakuwa lita moja kweli iliyokamilika.
kabisa. Sawa sawa
Lakini tunaposema kadri joto linavyopanda, kadri joto linavyopanda, jua limewaka, manake kile kimiminika kinatanuka. Ile ni sayansi tu, kimiminika kinatanuka.
sawa sawa.
Wewe badala ya kuweka lita moja iliyokamilika itasukuma pressure ile kwa sababu ya Ile kutanuka kwake utaikuta kwamba ile lita itakamilika. Siku ya siku nasema kile kituo X hawafanyi hivi, kituo kile hawafanyi hivi, hawajazi.
Kinaiba.
Kumbe na wewe kuzingatia elimu ambayo inatolewa. Na wakati mwingine pengine kuwapa tu picha kidogo wasikilizaji wetu, pengine watazamaji wetu, kwamba jiulize ni kwa nini vile vituo vya mafuta vinatengenezewa ezeko la juu, lile bati la juu. Hilo ni swali la kujiuliza tu kwanza, ni kutengeneza kile kivuli cha chini ambapo kwamba angalau jua lisipenyeze, lakini joto inapanda.
Sawa sawa.
Joto linapanda, jua linapiga, joto linapanda. Linapopanda basi siku ya siku unajikuta kwamba kiwango unachokipata kwenye mafuta kinakuwa ni kidogo na ndicho ulichokikusudia.
Sawa sawa.
Na hivyo kwa nini pengine hatuoni picha ya namna hiyo? Hatuoni picha ya namna hiyo kwa sababu pengine kuna baadhi hawajaelimika vya kutosha, elimu haijawaingia masikioni, kwenye ala za masikio kuelewa, kutofautisha tunachomaanisha na ambacho hatumaanishi. Lakini pia kama mwenzangu alivyosema kwamba pengine watu wako kwenye maeneo tofauti tofauti, mbali nini, pengine kuja kufika kwenye ule muda kuwahi, kama vile ambavyo unasema asubuhi niende mtoni na pajua ni pale, inaweza ikawa ni changamoto. Lakini bado tungeendelea kushauri na kuwaelimisha kwamba ni bora zaidi
Naam.
kupata mafuta katika kipindi ambacho ni cha mida ya asubuhi, ili kusudi kile kiwango cha muda huo, maana yake mafuta yanakuwa yametulia. Kwa hiyo kama ni lita 5 zitakamilika lita 5, lita 5 kamili.
Sawa.
Lakini ukipiga ile mida ya saa 7, saa 6, saa ngapi, mafuta yameshatanuka. Kile kimiminika kinatanuka, wakati mwingine kinafanana kama vile mvuke. Kwa hiyo huwa kinachemka. Katika kuchemka kwake kinapiga kama kinaleta pressure ile kubwa. Kwa hiyo siku ya siku wewe kwenye chombo chako utakuta kwamba unaamini kwamba umeweka lita 30, kumbe zimeingia 20 na kitu tu, hazijakamilika 30. Kwa hiyo kilomita ulizotarajia kusafiri zitimie, utaishia njiani, lawama utazirudisha kwenye nini?
Sawa.
Kwenye kituo kwa mtoa huduma.
Kwa mtoa huduma. Sawa.
Ndio ndugu mtangazaji.
Naam, na kushukuru sana Bwana Kisaje. Tunazo dakika chache kabla ya kuelekea mwisho, na najua yako mengi ambayo bado hatujazungumza, lakini kwa muda ambao tumesaliwa nao, panapo majaliwa tukipata wakati mwingine tutazungumza mengine kwa ukubwa zaidi.
Naam. Naam.
Kwa muda ambao tumesalia nao, kidogo angalau ni zipi haki za mpata huduma, maana ya wajibu wa mtoa huduma sasa. Karibu sana.
Unazungumzia wajibu wa mtoa huduma au haki za mtumiaji?
Yes, yani wajibu wa yule anatakiwa kutoa huduma safi, basi ni wajibu wa huyo kwamba anatakiwa kupata huduma ile safi.
Okay, asante.
Hapo hapo, karibu.
Mtumiaji wa huduma za nishati na maji, kwa sababu kwanza umeniambia ndo tunaelekea mwisho, labda kabla ya kuingia kwenye haki, ningependa kuzungumzia mtumiaji ni nani, labda wasikilizaji wengi wangependa kufahamu.
Yes.
Tunasema mtumiaji ni mtu yoyote, ni mtu anaweza kama mmoja au taasisi ambaye anatumia hizi huduma ambazo zinadhibitiwa na EWURA kama tulivyosema, na ni yule mtumiaji wa mwisho. Yaani mimi ndo ninapata ile huduma ya umeme, sio kwamba nimeihitaji huduma ya umeme alafu ninaiuza, hapana.
Sawa sawa.
Ehe, ni yule mtumiaji wa mwisho, tunasema final user. Kama mtumiaji kama tulivyosema kwamba ana haki zake ziko nyingi, lakini haki moja wapo tunasema kwamba mtumiaji ana haki ya kulipwa fidia. Kule tuliona anawajibika kuidai ile fidia.
Sawa sawa.
Ana haki ya kulipwa fidia ikiwa huduma anayoitumia imemletea changamoto, imemletea matatizo. Kwa mfano, inawezekana umeme umekuja mwingi ukamsababishia vifaa vyake vikaungua, labda TV, redio, jokovu. Ana haki ya kulipwa fidia na mtoa huduma. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kufuata zile taratibu zilizopo, kuandika barua kwa meneja akielezea changamoto yake na madhara ambayo ameyapata na fidia ambayo anahitaji kulingana na madhara yale. Kitu kingine pia tunasema mtumiaji ana haki ya kusikilizwa na kuwakilishwa pia. Kwa hiyo inapotokea mimi ambaye ninatumia huduma nikawa nina changamoto au ninahitaji ufafanuzi, ninapofika kwa mtoa huduma labda mamlaka ya maji, ninahitaji maelezo fulani, watanisikiliza tu kwa sababu ni haki yangu. Watanisikiliza maelezo yangu, watanipa ufafanuzi na pia kuwakilishwa. Kwa mfano kama tunasema kuna EWURACCC, Moja ya kazi yetu tunamwakilisha mtumiaji.
Sawa
Kwa mfano kuna kitu kinaitwa taftishi. Taftishi ni mikutano ambayo mdhibiti EWURA huwa anaitisha kwa ajili ya marekebisho ya bei. Kwa mfano kama mamlaka za maji, sheria imewapa nafasi kila baada ya miaka 3 wana uwezo wa kubadilisha bei za huduma ya maji. Kwa hiyo inapotokea ule muda mtoa huduma akawasilisha andiko lake kwa mdhibiti kwa ajili ya marekebisho ya bei, huwa pia taarifa hizo anapeleka kwa EWURACCC ambaye tunamwakilisha mtumiaji. Kwa hiyo tutaweza kuangalia kulingana na bei inayoombwa, je, watumiaji wa eneo lile wanaweza kumudu bei hiyo ambayo mtoa huduma anaiomba? Hali ya huduma katika lile eneo ikoje? Kwa hiyo baada hapo, na pia wakati mwingine tunaenda kabisa kwa wananchi wa eneo husika kwa ajili ya kupata majibu, yani tunafanya kama kautafiti kadogo hivi, vipi hali ya huduma ikoje? Kwa hiyo kutokana na majibu yale ya wateja tunapata kumbe, kwa bei hii iliyoombwa, maoni yetu sisi yatakuwa hayo ambayo yatawawakilisha watumiaji wa eneo husika. Pia tunasema mtumiaji ana haki ya kufichiwa siri au kulindiwa siri yake ikiwa ameipeleka kwa mtoa huduma. Wakati mwingine watumiaji wanapitia changamoto, mfano labda mtu ameletewa ankara kubwa ya maji, inawezekana labda alipata mvujo ambao ulikuwa baada ya mita, bili imekuwa kubwa, hawezi kuilipa kwa mara moja. Sheria inamruhusu kwenda kwenye mamlaka ya maji na kuomba labda ailipe taratibu ndani ya miezi kadhaa. Kwa hiyo ile taarifa ni kati yake yeye na mtoa huduma, lakini ikitokea mtoa huduma amechukua zile taarifa akaenda kuzipeleka kwamba yule mteja tunamdai hivi, au akatoa ile taarifa yake akaisambaza, maanake hapo anakuwa amekiuka ile haki ya yule mtumiaji wa huduma ya nishati na maji.
Amezivujisha sasa. Sawa sawa.
Ndio.
Na mtazamaji wa Uchumi TV, tunakushukuru kwa muda wote ambao umekuwa nasi, na hivi sasa tunaelekea mwisho kabisa mwa kipindi chetu hivi sasa, na ninachotaka nikwambie ni kwamba usisite kufuatilia Uchumi TV kwa sababu mengi mazuri utayapata hapa. Bwana Kasani, wakati tunaelekea mwisho kwa leo, na tumai kwamba tutapata bahati ya kualika tena hapa ili tuendelee na mambo mengi.
Naam. Sawa sana.
Kuna mambo mengi hatujazungumza na mtazamaji wetu ametamani kuyafahamu.
Naam.
Kwa leo, ni nini wito wako kwa mtumiaji wa huduma za nishati na maji?
Asante sana. Wito wangu kwa mtumiaji wa huduma hizi za nishati na maji, kwanza kuwa mfuatiliaji wa hizi huduma zinapatikanaje, kwa utaratibu gani, na kujua kwamba ana wajibu gani, ana haki zipi, lakini kikubwa zaidi kujua kwamba hizi huduma pia ni sehemu ya uchumi, ni sehemu ya uchumi
Uchumi.
Uchumi yeah.
kwenye taifa, lakini kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nasema ambaye hajaona hilo basi alijue kuanzia leo.
Na pengine changanua kidogo, fafanua kwa yule ambaye anatazama kwamba EWURA kwa maana zile huduma sasa zinahusiana na uchumi. Hebu oanisha hii kwa yule ambaye anakutazama.
Asante sana. Anamaanisha kwamba hizi huduma za nishati na maji ni uchumi. Hakuna maendeleo bila kuwa na nishati. Kubaliane tusikubaliane, ndio ilivyo. Nchi yoyote katika kuendeleza harakati za maendeleo lazima tuhakikishe tuna umeme, lazima tuhakikishe tuna mafuta, lazima tuhakikishe tuna gesi. Tunaviona kwenye taifa letu vipo, kwa hiyo vinachangia kwenye kukuza pato la taifa. Lakini pia kwa mtu mmoja mmoja katika familia zetu kuna wale ambao tayari wana maji, maanake ile huduma imepunguza kupotea muda. Kwa mfano yule aliyetarajia kwenda mtoni kule kwetu kule mbali, utaona kwamba tayari anapokuwa na ile huduma karibu ya maji yale ambayo yanadhibitiwa na mamlaka, tayari inamsaidia, anaendelea na shughuli nyingine za kuingiza kipato.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna watu ambao pia wana pale umeme, tunapunguza matumizi mengineyo, kwamba sasa hivi tunaenda kwenye harakati za ama tuko kwenye kipindi cha teknolojia ambapo pengine atachaji simu tayari, atafanya mawasiliano, atafanya vitu moja moja.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna wale wa Wengine ambao wameweka viwanda vidogo vidogo pale majumbani, kwa maana ya kusaga karanga, kwa maana ya kufanya nini, vyote hivyo vinachangia kwenye uchumi ambayo tunasema pesa mkononi.
Sawa sawa, tunakushukuru sana.
Sasa.
Na Bi Anna Doris, wakati tunaelekea mwisho, kuna swali moja nataka nikuulize, lakini hili jingine sio swali.
Sawa. Ndio.
Ni kipi mnajivunia kama EWURACCC, lakini pia umwelekeze mtazamaji wetu kwa hapa Kagera, ofisi za EWURACCC ziko wapi?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Tunajivunia vitu vingi ambavyo baraza limefanya, lakini mojawapo ni kuweza kuwafikia watumiaji wa huduma hizi za nishati na maji. Kwa hapa kwa Kagera nazungumzia, tunapata nafasi nyingi sana hasa kwenye mikutano hii ya mitaa, ambapo mikutano ya mitaa kwa sisi baraza tunaona ni platform moja ambayo ni nzuri, kwa sababu tunakutana na mchanganyiko wa wale watumiaji wa huduma hizi za nishati na maji, na tunapotoa elimu yetu tunaona yale maswali yanavyoulizwa, unapata changamoto ambayo mtu anakuambia nina miezi 6 haijatatuliwa. Kwa hiyo unapopata mtumiaji wa aina ile, sisi kama baraza tunakuwa tunafurahi sana na tunahakikisha lile lalamiko au lile tatizo lake limefanyiwa kazi kwa wakati kabisa. Lakini sisi pia mafanikio mengine ni malalamiko. Tumepokea malalamiko mengi sana. Kwa mwaka tunaweza kupokea malalamiko mpaka 300 ya watumiaji. Mtu amepata bili kubwa, amechelewa kufungiwa kupata huduma. Kwa hiyo malalamiko yanapofika kwa watoa huduma, kuna yale yanaisha pale na kuna mengine yanaenda kwa mdhibiti na kuweza kutatuliwa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunavifurahia. Sisi kwa hapa Kagera tunapatikana jengo la NSSF, tupo ghorofa ya pili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watumiaji wa jamii kwa ujumla, wanaweza wakaja wakatoa maoni, wakatoa ushauri, wakatupa malalamiko, pia tunayapokea. Lakini pia tuna namba yetu ya simu, anaweza mtu akakosa muda wa kuja ofisini, lakini ukapiga simu inapokelewa. Namba hiyo inapatikana masaa 24 siku 7 za kazi. Namba hiyo ni 0758 829 400. Kwa wakipiga hiyo namba, wakituma message, sisi tutaifanyia kazi kwa haraka sana. Lakini kwa kumaliza, cha mwisho kabisa, EWURACCC tuna kauli mbiu yetu inasema huduma bora ni haki yako. Haki yako, huduma bora.
Naam, mtazamaji wa Uchumi TV, huduma bora ni haki yako, haki yako pia ni kupata huduma zilizo bora zaidi.
Bora.
Tumefika tamati mwa kipindi chetu. Tunakushukuru kwa muda wako, tunakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia makala na vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia mpaka hapo ulipo. Natumai wewe ambao umekuwa ukitutazama hivi sasa, pasina kujali uko wapi, basi haki yako wewe ni kupata huduma iliyo bora. Hakikisha kwamba EWURACCC hapo ulipo mkoani, uko mkoa gani, pasina kujali ni wilaya ipi, basi wewe kama mtumiaji wa huduma hizi za nishati na maji unao wajibu, lakini vile vile nikukumbushe tu kwamba unayo haki. Ukipata haki unakuwa basi na wewe una wajibu.
Unawajibika.
Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki na kuhakikisha kipindi hiki kinakujia, tumekuwa na wageni wetu hapa, Bwana Mugisha Kasayo, lakini pia tumekuwa na Bi Anna Doris Komba. Wasimamizi wa matangazo haya ni Bwana Matias Byabato pamoja na Bwana Celestine. Mimi ni Fabius Krave. Endelea kutazama Uchumi TV popote ulipo, kama ambavyo umesikia, Uchumi TV wakati wote ni pesa mkononi.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.